Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena wazazi, wanafunzi, lakini na wadau mbalimbali ambao leo wote kwa pamoja mmeweza kujumuika nasi katika shughuli yetu hii ya Back to School ama mradi wa Back to School ambao unafanywa na jumuiya ya Nyota Njema Charity Organization wenye lengo la kuwasaidia watoto na kuweza kutatua changamoto za watoto ambao wanatokea katika mazingira magumu ili waweze kuendelea na shule. Elimu tunasema ndio ufunguo wa maisha. Jumuiya ya Nyota Njema Charity Organization inatambua changamoto ambazo watoto wanazipitia katika kufikia malengo yao ya kielimu, lakini pia changamoto ambazo familia zimekuwa zikizipitia na kushindwa kuweza kuwasaidia watoto hao kuweza kupata haki hii ya msingi sana ambayo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ambayo kila mtoto anatakiwa aipate, na ikitokea haipati kwa sababu yoyote ile, basi anakuwa hajatendewa haki na ana uwezo wa kuidai haki hiyo. Ndio maana leo tuko hapa ili kuweza kusaidiana na kushirikiana katika kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakwamisha vijana wetu kuweza kupata elimu. Ni wakati sahihi sasa wa kuweza kufahamu ama kuifahamu jumuiya ya Nyota Njema, lakini pia miradi yake ambayo inaifanya. Na utambulisho huo utafanyika na mwenyeji wetu ambaye ndo atakuja kutukaribisha wageni wote ambao tumeweza kuhudhuria kwa siku hii ya leo. Na mwenyeji wetu huyo ni meneja miradi kutoka jumuiya ya Nyota Njema Charity Organization, Brother Ismail Hassan, ambaye ndiye mwenyeji wetu anakuja kutukaribisha. Brother Ismail.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Hassan Juma. Nimepewa fursa hii kuitambulisha rasmi jumuiya yetu ya Nyota Njema. Nyota Njema ni kikundi cha vijana. Kikundi hichi kilianzishwa mwaka 2017 na wanafunzi waliosoma pamoja shule ya msingi Al-Mustakim. Lengo na madhumuni ya kikundi hichi ni kusaidia watu wenye uhitaji maalum kwenye jamii, ikiwemo mayatima, wajane, walemavu, wagonjwa pamoja na wazee. Lengo kubwa la kuanzisha jumuiya ni kukitoa kile ambacho ni cha ziada kwenye mifuko yetu na kuwapatia wale wenye uhitaji, kukikusanya kutoka kwa wadau mbalimbali, kuwafikishia wale ambao wanahitaji. Hicho ndo ambacho sisi tunakifanya Nyota Njema. Kikubwa hasa tunachokifanya ni kuwa daraja baina ya wale walionacho na wale wasiokuwa nacho. Tunachukua dhima ya kuchukua swadaka na kuwafikishia wale ambao wanahitaji msaada. Sisi ni vijana wadogo, wengine ndio kwanza tunamaliza masomo yetu, wengine bado tupo kwenye masomo, na wengine ndio kwanza tumeanza kwenye kusaka ajira. Kile kidogo tunachokipata tunakikusanya ndani ya wiki, mwezi, mwaka, na ndio hichi ambacho leo tumewaita hapa kuja kuwafikishia. Jumuiya ya Nyota Njema imesajiliwa rasmi mwaka huu, mwaka uliopita, mwaka 2021 kama taasisi isiyo ya kiserikali yenye ofisi zake zilizopo Tandika, mtaa wa Kitunda, nyumba namba 2, lakini pia ni wadau wakubwa wa SDGs. Lengo letu hasa ni kufika sehemu ambapo hakuna ambaye anahitaji na asifikiwe, na hakuna yule ambaye anahitaji kutoa na asifikiwe. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kufikisha kile ambacho Watu wanahitaji. Kwa ufupi, hiyo ndio jumuiya ya Nyota Njema. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote mliohudhuria na mnaofuatilia tukio hili la Back to School. Karibuni sana. Back to School. Back to School. BTS. Back to School. Kwa kufikia hapo, naomba niitambulishe rasmi shughuli tunazozifanya. Ndani ya mwaka mzima tuna shughuli kuu tano tunazozifanya. Shughuli kuu ya kwanza ni Back to School, kugawa ugawaji wa vifaa vya shule kwa mayatima au kwa wanafunzi ambao wanasoma. Tukio hili tunaliita Back to School na ndio lililotukusanya hapa leo. Tukio jingine ni Heal the World. Tunajua kwa kupitia vifaa tu haviwezi vikakufanya uwepo shuleni, lakini tunatoa pia vifaa vya afya, mahitaji ya afya kwa wanafunzi pamoja na bima za afya kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Ukiachana na huo mradi, tuna mradi wa seasonal program ambao ndani yake unabeba shughuli kuu tatu: Rio Ramadhani Iftar with Orphans, ambao tunakwenda kutembelea vituo vya watoto yatima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupata iftari, chakula cha pamoja cha jioni pamoja nao mayatima wanaoishi kwenye vituo. Tuna Tende Package pia inafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tende Package tunakusanya vifurushi vyenye mahitaji maalum ya chakula kwa ajili ya familia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna EDX Festival, mradi ambao unatujumuisha kwa pamoja sisi kama wadau wa Nyota Njema ndani ya sikukuu, pamoja na kupata chakula cha pamoja na michezo. Mradi mwingine ni Green Project, ni kampeni ya kulinda mazingira katika jamii. Sisi kama vijana tunawakaribisha rasmi kwenye jumuiya yetu, tunaomba mtushike mkono katika kufanikisha malengo yetu. Asanteni sana.
Shukrani sana Brother Ismail Hassan, meneja miradi kutoka jumuiya ya Nyota Njema Charity Organization. Naamini hivi sasa wote tumeifahamu Nyota Njema Charity Organization ni nini, si ndio? Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha katibu wa jumuiya ya Nyota Njema, lakini pia msimamizi mkuu wa mradi huu, Umi Habib. Boss, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumuiya ya Nyota Njema ilianzisha mradi wa Back to School kuanzia mwaka 2019 mpaka leo hii. Hii ni season ya 4 ya kufanyika kwa mradi huu. Mradi wa Back to School kwa mara ya kwanza kabisa ulifanyika Januari 2019, kwa mara ya pili ukafanyika Disemba 2019, mara ya tatu ukafanyika Disemba 2020, na leo hii ni season 4 ambayo ni mara ya 4 ya mradi huu. Tumekuwa tukiwahudumia watoto wengi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa mara hii mwaka 2022 tuna watoto 185 ambao tunatarajia leo watapewa vifaa vya shule na elimu. Katika watoto 185, watoto ambao wapo primary 119, watoto ambao wapo sekondari ni 45 na 21 wapo nursery. Tunategemea kwamba wote watakuwa wamefika leo pamoja na wazazi wao. Kwa niaba ya jumuiya nasema karibuni sana. Tumefurahi mmejumuika na sisi leo. Tunashukuru sana sana. Asante.
Karibuni sana sana, kama ambavyo ametaja na idadi pia ya vijana ambao wanakwenda kunufaika kutoka katika mradi huu. Back to school BTS. Naam, tuko vizuri, tuko vizuri. Kwa hiyo wakati huu naomba nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha Brother Isa Baruti. Atakuja kututolea mada hapa inayohusiana na umuhimu wa elimu kwa watoto. Mada hii ni muhimu sana kwa wazazi, lakini pia kwa watoto na wadau mbalimbali tuliopo hapa. Lengo tunataka elimu iweze kwenda mbele na kuwasaidia vijana wetu, lakini hatuwezi kufanya hivyo kama tukiwa hatujui umuhimu wa elimu. Brother Isa Baruti, karibu sana.
Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa jina naitwa Isa Baruti, Lakini msiniogope, sitolipuka kwa siku ya leo. Na anwani niliyopewa ya kuzungumza ni kuhusu mada ya umuhimu wa elimu kwa watoto. Labda nianze kwa kuelezea kwanza mada yenyewe kwa msingi wa kwa nini umuhimu wa elimu kwa watoto. Licha ya kuwa waandaaji waliona programu hii ni kwa ajili ya watoto, lakini kuna maana kubwa sana umuhimu kuanza kurithishiwa kwa watoto wadogo, kwa sababu wanasaikolojia wenyewe wameeleza kwa kina kuhusiana na namna ya kumwathiri mtoto akiwa mdogo mpaka baadaye akifikia hali ya ukomavu. Na kwa mantiki hii waandaaji wakaona kwamba umuhimu wa elimu kwa watoto, licha ya kuwa watoto wanatakiwa wapate elimu wenyewe, lakini kuna maana kubwa sana ya wazazi kushiriki katika maendeleo ya mtoto kwenye sala la elimu. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika jamii zetu, hasa katika kipindi hiki, kwamba inaonekana kwamba watoto wanapelekwa shuleni wakakue, si ndio wazazi? Tunakubaliana eh? Watoto wanapelekwa shuleni wakakue, lakini kimsingi maendeleo ya mtoto ya kufaulu na kukua kwake yanachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na mzazi, ushirikiano wa mzazi, mwalimu na mtoto mwenyewe. Na hasa mtoto akisha kuwa mdogo, akiona kwamba mzazi wake anashiriki kwa kiasi kikubwa kwenye maendeleo yake shuleni, basi anapata hari na hamasa ya kufanya vizuri. Na ndio maana na nyinyi leo mmeitwa mshiriki hapa katika sesheni hii. Kwa hiyo maana yake tusipuuze, na yako mambo ambayo yanamsababisha mtoto asijifunze. Kuna kitabu kimoja kinaitwa nimesahau jina lake, lakini nimekumbuka kunoti tu, kuna sehemu anasema wamezungumzia mambo manne ambayo yanafanya au wanaita wazungu demotivate. Sijui tunaweza tukasemaje Kiswahili. Eti Sheikh Saidi, demotivate maana yake nini? Kuto kuhamasika. Yako mambo ambayo yameelezwa ambayo yanachangia mtoto kuto kuhamasika. Miongoni mwapo jambo mojawapo lililotajwa ni uoga, fearness. Limetajwa kuwa ni jambo ambalo linasababisha mwanafunzi au mtoto au mjifunzaji kuto kuhamasika. Lakini jambo la pili limetaja boredom, kuboreka. Yani inawezekana mzazi akawa anachangia kwenye haya mambo kwa kiasi fulani, lakini pia mwalimu wake anaweza akachangia. Lakini jengine likatajwa kwamba negative experience, uzoefu hasi ambao mtoto au mwanafunzi ameupitia. Na la nne likatangaza lose of hope, kupoteza matumaini. Sasa haya ni mambo ambayo mzazi anaweza akajikuta anachangia kwa kiasi kikubwa mtoto wake kutofanya vizuri. Inawezekana muda mwingine yeye kujua au kutojua, kwamba anaweza akamwambia we huwezi, kila siku unafeli. Maneno kama haya yanachangia au yanarudisha nyuma mtoto kujifunza kwake. Lakini pia anaweza akatumia experience za watu wengine ambao anawaona ndugu zake, wewe huwezi kufanya hili, kaka yako alishafanya akafeli. Kwa hiyo zile zina mchango mkubwa katika kudevelop akili mgando au mtazamo mgando kwa mtoto. Sasa umuhimu wa elimu nilikuwa ni nini? Huu nilikuwa nipo kwenye mukadima tu. Umuhimu wa elimu ni nini? Leo tunaweza tukajiuliza vitu vingi kwamba kwa nini tunasoma, kwa nini tunakwenda shule. Haya maswali inawezekana yakapita katika vichwa vyetu na muda mwingine tusiyaone yana msingi, lakini yana mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Kwa sababu leo ukimuuliza mtoto kwa nini anasoma, mwingine atakwambia anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mhandisi, mwingine anataka kuwa mwanasheria na vitu kama hivyo. Sasa swala la elimu ni katika Katika msingi mkubwa sana katika maendeleo ya mwanadamu duniani na huko maisha ya dunia. Kwa Waislamu wanaamini kwamba kuna maisha ya dunia, na nadhani hata kwa Wakristo pia wanaamini kuna maisha baada ya duniani. Sasa wafasiri wamefasiri kwamba elimu ni kama kitendo au uzoefu wenye athari ya kumjenga mtu kiakili, lakini wakasema pia inamjenga mtu kitabia na kimaumbile ya mtu binafsi, kwamba elimu kadri inavyoathiriwa kwa mtu ama kwa mtoto, basi kuna mategemeo makubwa akili yake ikakua, lakini pia akili yake ikakua kwa maana ya uwezo wa kutafakari na namna nyingine, lakini pia hata tabia yake pia ikakua kwa maana ya akaweza kujibadilisha tabia yake. Inawezekana kutoka hali moja kama ilikuwa mbaya kwenda hali nyingine, na uwezo wa kimaumbile binafsi, kwa maana ya ile elimu ambayo ameipata inaweza ikamjenga yeye kuwa vizuri. Sasa dunia kwa kadri inavyoenda, na sasa hivi tupo katika karne ya 21, kuna mabadiliko mbalimbali yanahitajika ambayo yanaweza kuchangia maendeleo ya nchi, maendeleo ya taifa na maendeleo ya kiulimwengu. Kwa maana dunia inahitaji wataalamu, dunia inahitaji watu mafundi, dunia inahitaji wasomi. Na katika ulimwengu wa sasa mwenye dunia yake asikuongopee mtu, ni msomi. Wasomi ndio wenye dunia yao, ambao hawakusoma dunia hii sio yao. Kwa hiyo tuchukue hiyo tuondoke nayo, na ndio maana waandaaji wakaweka hii mada kwa maana ya msingi muhimu sana, kwa maana dunia bado inahitaji wasomi na wasomi ambao wana uwezo wa kupambana katika karne hii ya 21 ambayo sasa hivi tupo. Kuna mabadiliko mbalimbali yanatokea ya kisayansi na teknolojia ambayo yana mchango mkubwa katika kufikisha dunia katika hali iliyokuwa sahihi. Na nimesikia hapa mwandaaji wa mradi anasema kuna Sustainable Development Goals, malengo endelevu yako 17, na hii portion ya elimu ikiwa ni moja kati ya malengo ambayo yametajwa na Umoja wa Mataifa. Sasa elimu, miongoni mwa umuhimu wa elimu ni kuwa elimu ni urithi ambao hauwezi kuhamishika. Hilo tunalitambua, na wako watu ambao wamefanya rejea, kwa maana ya tayari mtu akiwa tayari ameshapata au ameshapewa urithi, amefundishwa jambo fulani, hauwezi kwenda kumpokonya, kwa maana uwezo wake tayari anao. Akiwa daktari tayari ujuzi anao. Mmesikia watoto? Akiwa daktari tayari ujuzi ule anao, ana uwezo wa kuutumia ujuzi kwa kadri yeye anavyotaka. Hauwezi kuhamishika kwamba useme leo ni utoe ujuzi huu nikupe wewe kidogo alafu baadaye utanirudishia. Hapana. Na ndio maana nikataka katika nchi ambazo zilitawala wenyewe wanajua miongoni mwa mtu ukitaka kumtawala ni kumnyima elimu. Ukimnyima elimu maana yake una uwezo wa kumtawala vizuri. Na ukifuatilia historia inaonyesha kwamba hata wazee wetu kipindi wanagombania uhuru kuna elimu fulani hivi ya utambuzi walinyimwa kidogo, wakapelekwa nje kusoma siasa, wengine wakapewa kusoma Kiingereza, alimradi tu elimu ambayo ilikuwa inahitajika kwa kipindi ile kufanya mambo makubwa ilikuwa inafinywa ili waweze kutawaliwa vizuri. Kwa maana elimu umuhimu wake ni kuwa ni urithi ambao hauwezi kuhamishika. Leo ukimwathiri mtoto wako akiwa na elimu, atakuwa na uwezo wa kukusaidia wewe, atakuwa na uwezo wa kujisaidia binafsi, atakuwa na uwezo wa kusaidia familia yake atapokuwa, lakini atakuwa na uwezo wa kusaidia taifa la Tanzania na atakuwa na uwezo wa kusaidia dunia kadri inavyoenda. Kwa sababu gani? Tayari umeshamuathiri na elimu ambayo umempa. Lakini athari yenyewe inaanza watoto wakiwa wadogo. Ndio maana wenzetu Nyota Njema wao wanataka kuchangia katika kumwendeleza yule mtoto japo kwa kidogo ambacho walichokuwa nacho. Lakini la pili ni msingi au nyenzo muhimu ya kutatua matatizo katika jamii. Katika jamii ukishakuwa na elimu, inawezekana elimu ikawa sio sababu ya kupata kipato, lakini ikawa ni Ni rahisi zaidi kupata kipato kupitia elimu yako. Kwa hiyo kutatua matatizo katika jamii kuna aspect nyingi. Hawa Nyota Njema, ndugu zetu Nyota Njema, wao wameorganize mradi huu. Maana yake asiyekuwa na uwezo wa kuchangia pesa ametumia uwezo wako katika kuandika andiko la pendekezo. Asiyekuwa na uwezo wa kuandika andiko la pendekezo ametumia kipato chake katika kuchangia. Na ndio maana leo kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo kutatua matatizo katika jamii, maana yake wao wamechukua kwa dhima ya yuko mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia kipato chake, lakini yuko mtu ambaye kwa sababu ana elimu ana uwezo wa kuchangia maarifa na ujuzi aliokuwa nao ili tu kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo na wao kwenda shule au kurudi shule. Kwa hiyo kwa muktadha huu, maana yake kuna uwezo mkubwa wa kuleta maendeleo katika jamii zetu. Wako watu ambao wengine wamepewa mafunzo, baadaye wanakuja kuandika miradi ambayo wao wanapata hela kupitia hiyo miradi, lakini jamii zinapata kunufaika kupitia ule mradi ambao umeandikwa na mtu. Kwa hiyo wazazi tuchukue dhima ya kuelimisha watoto wetu kwa msingi wa kwamba kwanza tutawapa athari au jambo ambalo lisiloweza kuhamishika, lakini la pili litakuwa lina mchango mkubwa wa kutatua matatizo katika jamii, kwa sababu malezi yako ya wewe na mtoto yana mchango katika kumsikiliza mtoto. Mtoto atapata kujiamini katika kujieleza, atapata kuwasilisha kile alichokuwa nacho, lakini atapata kueleza hisia zake juu ya yeye anavyohisi kipindi yuko shuleni, kipindi yuko nyumbani, lakini kipindi katika maisha na changamoto zote ambazo anazipitia. Lakini kingine, elimu inaongeza upeo na ufanisi katika kufikiri. Mtu akishapata elimu, maana yake uwezo wake wa kufikiri unakuwa uko tofauti na asiyepata elimu. Lakini pia ana uwezo wa kufanya mambo kwa ufanisi na kwa uweledi wa hali ya juu, kwa sababu tayari ameshajifunza namna gani ya kutatua matatizo, namna gani ya kuwasilisha, namna gani ya kuchukua hatua, na namna gani ya kuweza kujenga namna bora ya kuiendea jamii. Kwa hiyo mtu akishakuwa na elimu, uwezo wake wa kufikiria unaongezeka, kwa sababu tayari maarifa yana uwezo mkubwa na potentiality za binadamu. Wanasayansi wa ubongo wameeleza kwamba binadamu licha ya haya kila kitu kinachotokea katika ulimwengu wa sasa hivi, mwanadamu ametumia theluthi tu ya akili yake. Theluthi moja ya tatu, Theluthi ya akili yake, magorofa, teknolojia, kompyuta na kila kitu, lakini kilichotumika ni theluthi tu ya akili ya uwezo wa mwanadamu. Sasa sikwambii kwamba kadri mwanadamu huyu ambaye anaweza kujifunza mambo zaidi kwa upana wake, akija kutumia nusu hiyo dunia tutakuwaje? Kwa hiyo uwezo wa kufikiria mwanadamu unakuwa, na wazazi wana dhima ya kuchangia fikra ya mtoto katika kujifunza. Wako wazazi wawili waliwahusia watoto wao. Mmoja alimuhusia mwanaye akamwambia, mwanangu bwana, soma. Ukishasoma utapata kazi, ukipata kazi utakuwa na hela uje kutusaidia wazazi wako. Lakini mwingine aliwahusia wanaye akawaambia, mwanangu soma, ukishasoma baadaye uje kurithi hizi kampuni zangu au biashara zangu ambazo unazifanya. Zote ni fikra, eh? Kulikuwa kuna fikra ya mzazi maskini au mwenye hali ya chini ambaye alikuwa wa kwanza alomwambia mwanaye asome ili baadaye aje kuwasaidia wazazi wake. Lakini mwingine alimwambia mwanaye asome ili baadaye aje kurithi biashara zake ambazo yeye mzazi anazifanya kwa wakati ule. Kwa uwezo wa kufikiria mwanadamu utakuwa kwa muktadha wa kuangalia jambo kwa upana, wa kufikiria namna bora ya kuliendea tatizo, lakini wa kufikiria namna bora ya kutatua changamoto inawezekana katika jamii au familia zetu. Lakini elimu pia inatusaidia katika kujenga au kutatua changamoto katika jamii na kuweza kuishi katika maadili mema. Watoto wanajifunza jambo la haraka. Watu wa psychology wanaeleza kwamba uko umri mtoto anahitaji, huwa anakuwa na maswali mengi sana anawauliza wazazi wao. Wameangalia katika umri wa miaka 3, miaka 2 mpaka 4, hapa katikati mtoto huwa ana maswali mengi sana ya kumuuliza mzazi wake au mlezi wake anaoishi. Anaweza akauliza, baba hii nini? Baba unaenda kazini saa ngapi? Baba humu kwenye maji tunaweza tukafungua. Mwingine anachukua mpira atavunja na vitu kama hivyo. Maswali yanakuwa mengi, na ni katika umri ambao wazazi na walezi wanatakiwa wajibu maswali ya watoto wale kwa busara kubwa sana na kwa hikma, la sivyo utaharibu, kwa sababu mtoto katika umri ule ana adapti vitu vingi zaidi kwa wakati ule, na akili yake iko nyepesi sana kudaka, na akidaka katika umri ule athari yake inakuwa anakuja kuimplement miaka ya baadaye, kwa sababu tayari amesha note. Kama tusi unatukana, manake tayari analo, ameshalishika, na kadri anavyokuwa akifika miaka 5 7, basi unakuta anaanza kulidisplay yale mambo ambayo amejifunza katika umri mdogo. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani, maadili gani mtoto wako unampatia, kwa sababu elimu hiyo ambayo unampa ina mchango mkubwa, licha ya kule shule anapojifunza, lakini wewe nyumbani wakati uko naye, maneno gani unatumia kwenye kuzungumza naye, rafiki gani unajua anacheza na mtoto wako, unajua mtoto wako anacheza wapi. Hayo yatasaidia, kwa sababu elimu tu haiishii mwanafunzi kwenda shule kujifunza, lakini nyumbani pia anajifunza kwa kushiriki kazi za nyumbani, kwa kupewa vitu wajaribu. Muda mwingine mtoto anaweza akawa anataka kuchukua glasi aihamishe, lakini anaambiwa acha utavunja, lakini ile ni staili mojawapo ya yeye kujifunza, kwa sababu ukimwambia acha utavunja na vitu kama hivyo, unamwaminisha kuwa yeye hawezi, lakini kwa kadri utapommotivate kuwa unaweza kujifunza na vitu kama hivi vitachangia katika maendeleo yake binafsi. Lakini hata shule huko inawezekana akaja amefeli, amekuwa mtu wa mwisho, maneno gani unayatumia kwenye kuzungumza nayo, nayo yana uwezo mkubwa ya kuchangia maadili au kukua kwa huyu mtoto katika kufanya vizuri katika masomo yake, lakini kufanya vizuri zaidi katika maisha yake. Lakini elimu pia inajenga au inamfanya mtoto kuwa raia mwema. Kuwa raia mwema kwa maana sisi tumesoma haki za wazazi kwa watoto kwa mujibu wa Tanzania, lakini haki hizo hazitofautiani sana na kwa mujibu wa imani zetu, inawezekana zikawa za Kikristo au za Kiislamu. Haki hizo pia zinachangia, kwa sababu kila mtu anamtaka mtoto kuwa raia mwema, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu ama vinaweza vikachangia ni ulimi ambao tutautumia. Ulimi unaweza ukaharibu mtoto asiwe mwema kwa kumlaani, kwa kumpiga huku unamtukana. Vinawezekana pia vikachangia zile zile laana zako kipindi unamwadhibu hajaenda shule, zikachangia huyu mtoto kumuharibu kutokuwa raia mwema. Lakini ukitumia ulimi vizuri, mzazi katika kumuelimisha mtoto juu ya jambo baya analolifanya na juu ya jambo zuri ambalo analifanya na kumsisitiza endelee nalo, basi na wewe utachangia mtoto huyu kuwa raia mwema na kuweza jamii itakutambua kwamba wewe umeweza kulea mtoto wako ana elimu, lakini mtoto wako ni mtoto mwema katika watoto ambao wanatajwa katika, inawezekana ikawa mtaa, kijiji au nchi. Wazazi, hamtaki watoto wenu watajwe? Mnapenda eh? Basi mna nafasi kubwa katika kuwaelimisha watoto wenu. Elimu sio ile anayoipata kule shule peke yake, kuna nyumbani pia. Kama watoto wa kike washirikishwe kwenye kazi za kike, lakini hata wa kiume pia washiriki katika kazi za kike kama kuosha vyombo na vitu vingine. Maana hizo ni basic life skills, miongoni mwa stadi za maisha. Jamani, kuosha vyombo sio kazi za kike, ni miongoni mwa stadi za maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa ya kuchangia kukua kwa elimu kwa hawa watoto. Kama tulizosema, mojawapo umuhimu wa elimu kwa watoto ni kwamba ni urithi usioweza kuhamishika, lakini la pili, inasaidia katika kutatua matatizo katika jamii zetu, inaongeza uwezo wa kufikiri na tafakari zaidi na kufanya mambo kwa ufanisi, lakini inasaidia mtoto kuwa raia mwema na inajenga utamaduni na maadili mema katika jamii zetu. Mimi jamani, nilikuwa niko kwenye utangulizi tu, nikipewa nafasi siku nyingine tunaweza tukaongea zaidi. Nashukuru sana.
Tumpe makofi brother. Lakini hivi sasa ningeomba nitoe nafasi kwa mlezi wa taasisi mzee wetu Hassan Juma Kombo kwa maneno machache sana.
Salamu alaikum. Mimi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku hii ya leo na saa hii tukaweko hapa. Kubwa kama ambavyo tumekuja kwa ajili ya kupata kile kidogo ambacho vijana wa Nyota Njema wamejitahidi kuweza kupita huku na kule ili kuona kwamba vijana hawa wanakwenda mashuleni na wao wakiwa na furaha. Kwa hiyo upande wetu sisi walezi tunatakiwa tuhakikishe kwamba vijana hawa ambao tunajua kwamba ni amana ambayo Mungu ametuachia, tunawasimamia. Hili linalofanywa na Nyota Njema ni dogo, lakini kubwa ni la kwetu sisi majumbani tunaokuwa nao, kuhakikisha kwamba tunawasimamia katika malezi, ambapo katika kuwasimamia katika malezi mnajitahidi, mmewachukua, mko nao majumbani, mnachopata mnakula nao, hamuwanyimi. Lakini hili la malezi ndilo kubwa na la msingi, ambapo katika umuhimu wake mnajua dunia imeharibika na mambo mabaya ni mengi, na ni rahisi sana tabia mbaya kuzifunika tabia zilizo nzuri. Sasa panahitajika juhudi ya ziada ili kuona kwamba, kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa katika malezi yaliyokuwa ndio. Kwa hiyo katika hilo tunatakiwa tujitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa na marafiki ambao ni wazuri katika safari zao, mitaani wanapokuwepo, tunawasimamia na wanakuwa na walezi, yani marafiki waliokuwa ni wazuri. Lakini najua kwamba wako watu ambao ni wa dini tofauti, upande wa Waislamu, wa Kristo, basi na hilo nalo tuwasimamie kuhakikisha kwamba tunawafundisha na wanamjua Mungu wao. Upande wa wale wengine ambao ni wafadhili wa hawa watoto, nachowasihi ni kwamba wasichoke, kwa sababu hawa hakuna aliyependa abaki kuwa yatima, na hata sisi tulio hai hatujampa Mungu chochote kile cha kutufanya kwamba tuweze kuvuka huu mwaka 2022, lakini kwa mapenzi yake amejalia tumefika mwaka huu 2022. Leo tuko siku ya 9 ya mwaka mwingine. Ametuchagua, tumekuwa tuko hai. Kwa hiyo yoyote yule anaweza akaacha mtoto wake akawa yatima. Sasa tujitahidi kama ambavyo imetajwa kwamba ni amana, basi tujitahidi kwa kile kidogo tunachopata tunashare nao. Nikupongezeni vijana wa Nyota Njema. Najisikia fahari mimi, yaani kwamba ni sehemu ya walezi kulea watoto nyinyi, kulea vijana nyinyi, kwamba yaani ni vijana ambao ni vijana wema. Msichoke katika hilo, najua mnapata madhila mengi, Wakati mwingine mnakwenda kwa watu kwenda kuwaeleza, lakini hawakusikilizini, wanakupuuzeni, lakini hawajui umuhimu wa hili jambo. Nitoe msisitizo kwa wale yoyote mwenye chochote ambaye anaweza akasaidia, asisite kufanya hivyo, na pahala mwafaka ni kuwatafuta Nyota Njema ili aweze kuungana nao. Mwaka huu watoto 185 ambao wanakwenda kupata hivi vifaa vya kurudi mashuleni. Najua sio kwamba yani wao walitaka wahudumia wa 185, walitaka wahudumie wengi zaidi, lakini hali ya uwezo imewafikisha hapo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaona kwamba na mimi naweza nikachangia, awatafute vijana wa Nyota Njema ili aweze kuungana nao, na hili Mwenyezi Mungu ameahidi. Sote ni waumini. Mungu anasema anayetaka kunijaribu anijaribu kwa hilo. Mungu anaahidi unapotoa atakupa zaidi. Sasa kuna fungu la 10 kila mmoja wetu, hata kama unapata mshahara wa shilingi 5,000, basi sehemu ya 10 ya hiyo unatakiwa uitoe. Mungu ameipitisha kwako ili iweze kusaidia mambo yake, nyumba zake za ibada, mambo ya jamii ambayo hawezi akajifanya yenyewe, yanafanywa kupitia katika hiyo 10%. Sasa Mungu anasema anayetaka kunijaribu anijaribu kwa hilo. Hebu tulipe umuhimu jambo hili, tuende tukachangie ili vijana na wao waweze kupata huduma nzuri. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wa Nyota Njema kwa juhudi kubwa mnayoifanya, na ndio maana nimekuwa najisikia fahari kwamba yani ni mlezi wa vijana kama nyinyi. Mmekuwa mkijitoa na wajua tangia yani mmemaliza shule tu mkajikusanya, hamkufikiria jambo lililokuwa ni halina maana, mkafikiria jambo la maana kwa lengo la kuona kwamba wale ambao wanashindwa kuweza kupata huduma kama hizi mnawasaidia. Mungu awalipe, akupeni umri mrefu wenye afya na muzidi kuweza kutoa hizi huduma. Mmejitoa sana, mmekuwa mkitafuta nyinyi wenyewe, na nyinyi kuna sehemu ya nguvu zenu katika hii ambalo mmekuwa mnafanya katika kuwezesha ili hawa vijana waweze kwenda kwenye kupata masomo yao. Hili ndilo jambo la msingi, kwa sababu mnawawezesha hawa vijana waweze kupata tochi ya kumulika katika maisha yao. Mungu akupeni umri mrefu, afya njema, muzidi kupata uwezo na mambo yenu yaende vizuri ili muweze kusaidia jamii. Makosa katika malezi, tuhakikishe kwamba hatufanyi makosa katika kuwalea hawa vijana. Tunawahurumia sana, lakini katika kuwahurumia huko tuhakikishe wanapita katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo kwa haya machache nadhani yanatosha. Nimepewa tu niwasalimieni. Watoto tunawapenda sana, ndio maana mmeona Nyota Njema wanafanya juhudi kila hatua kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri. Kwa hiyo mwende mkafanye vizuri katika elimu zenu na mujitahidi kuwapangia mambo mazuri mazuri pamoja na kuwafuatilia na wao waweze kuwa na furaha. Salamu alaikum.
Asante sana mzee wetu Hassan, mlezi wetu wa jumuiya ya vijana wa Nyota Njema Charity Organization, kwa maneno yako tumeyapokea. Naomba nimkaribishe Brother Sylvester Majige kwa ajili ya mada ya umuhimu wa vijana kujitolea katika jamii. Tuweze kutambua umuhimu wa kujitolea ili pia vijana ambao wananufaika mwisho wa siku waweze kujua kwamba kwa nini wanatakiwa kuweza kujitolea katika jamii. Brother Sylvester, karibu sana.
Habarini za mchana, napenda kuwasalimu. Nimefurahi sana kwanza siku ya leo kufika mahali hapa. Nimekuwa Dar es Salaam kwa muda mrefu, lakini leo imekuwa mara yangu ya kwanza kufika hapa Duse. Kwa hiyo niwashukuru sana Nyota Njema Charity kwa kuweza kunialika leo kufika hapa. Tumekutana hapa leo ikiwa ni ishara ya upendo, ikiwa ni ishara ya umoja na ikiwa ni ishara ya utu na ubinadamu wetu.
Nimekaribishwa kwa ajili ya kuzungumza mada moja fupi sana juu ya umuhimu wa vijana kujitolea katika jamii yetu. Katika kumtambua kijana ni nani, kumekuwa na tofauti kubwa ya kumtambua kijana ni nani. Watu wengi wamemsema kijana akiwa ni umri wa miaka 15 kwenda hadi 35, na jamii nyingine zikimchukua kijana akiwa ni umri wa miaka 18 mpaka miaka 45. Zote hizi tu ni namna mbalimbali ambavyo kijana anaweza akafahamika. Katika sheria za nchi yetu tunamfahamu kijana katika namna mbalimbali. Tunafahamu vijana kuanzia umri mbalimbali kutegemeana pia na sheria mbalimbali ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza swala la kijana, inarudi zaidi kwenye namna ambavyo mtu mwenyewe mawazo yake na fikira zake ziko. Mtu anaweza akawa na miaka 60 lakini akawa na mawazo, akawa na fikra bora kuliko mtu ambaye ana miaka 18. Kwa hiyo tunapozungumzia umuhimu wa vijana katika jamii, tuangalie kwanza vijana wenye umri kwa namna ya umri wao, kama sisi ambao tumekuwa ni vijana, lakini pia tuangalie watu wenye maono, watu wenye fikira, watu wenye utayari na uthubutu katika mambo mbalimbali ya jamii. Tukitaka kuangalia umuhimu wa vijana katika taifa hili, ni lazima pia tuangalie waasisi na viongozi waliolijenga taifa letu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anaacha kazi ya kufundisha na kuingia katika harakati za TANU na hatimaye kutuletea uhuru katika taifa hili, alikuwa ni kijana. Hii inaonyesha ni kwa namna gani aliweza kutumia wakati wake wa ujana vizuri na hata leo akaweza kutufikisha hapa tulipo, na tunamtambua kwa mchango wake mkubwa kama baba wa taifa. Nitazungumza kwa ufupi faida 6 za vijana kujitolea katika jamii. Mathalan zitakuwa faida 7. Faida ya kwanza ni kupata ujuzi na maarifa juu ya jamii. Waingereza wanasema skills and knowledge. Binafsi nimeanza kujitolea kushiriki katika shughuli mbalimbali za jamii tangu nikiwa na umri mdogo sana, na nimeshiriki na kujitolea kuhakikisha ya kwamba ninafanya katika nafasi yangu kwa sehemu niliyopo, na kupitia hivyo nimeweza kupata ujuzi mbalimbali, nimeweza kupata uzoefu mbalimbali, na nimeweza kupata maarifa ambayo darasa na shule havikuweza kunifundisha. Kwa hiyo vijana wanaposhiriki na kujitolea katika jamii, inawaongezea maarifa na ujuzi juu ya jamii yao, lakini pia wanapata uzoefu wa kufanya kazi na jamii. Kufanya kazi na jamii si jambo jepesi. Tunaishi katika jamii yenye tofauti za kidini, yenye tofauti za imani, yenye tofauti za mitizamo, yenye tofauti za mawazo. Vijana wanapofanya kazi na jamii wanakuwa na uzoefu huu, experience ya kuishi na jamii yenye imani mbalimbali, ya kuishi na jamii yenye maono mbalimbali, ya kuishi na jamii yenye mitizamo mbalimbali. Lakini pia vijana wanaposhiriki na jamii wanachagiza maendeleo katika jamii. Kuchagiza maendeleo huku ni kutokana na kushughulikia mambo mbalimbali ambayo yanayofanyika katika jamii. Lakini pia vijana wanajijengea heshima katika jamii yao na umaarufu pia. Nilipenda mzungumzaji wa kwanza alipokuwa amezungumza, ni wazazi wangapi ambao hawatamani vijana wao kuona wanazungumzwa vyema katika jamii? Ni wazazi wangapi ambao hawatamani kuona watoto wao wanazungumzwa vyema katika jamii? Nikaona ya kwamba nizungumze hili ya kwamba vijana wanaposhiriki katika jamii wanajijengea heshima na wanajijengea umaarufu katika jamii pia, ambao utawasaidia pia kuisaidia jamii ile na kuifanya jamii iweze kuendelea. Lakini vijana wanapelekea kuaminiwa na jamii, kuwa na trust of the society. Kwa hiyo vijana wanaposhiriki wanapata hii imani kubwa ya jamii na wanaweza kuitumia imani kubwa hii ya jamii kuleta mabadiliko katika jamii. Ushiriki wa vijana katika masuala mbalimbali ya kijamii pia ni chachu ya kuleta amani, ni chachu ya kuleta umoja, ni chachu ya kuleta mshikamano na ni chachu ya kuleta maendeleo. Tunafahamu ya kwamba kama vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, kama vijana ambao ni sehemu kubwa ya taifa, hawatajishughulisha katika masuala ya jamii zao wenyewe, basi hawataweza kufikia yale maendeleo tunayohitaji kuwa nayo katika jamii yetu. Tunahitaji leo vijana watakaosimama na kusema, watakaotenda, watakaoongoza jamii katika mambo yanayoihusu jamii na taifa. Tunahitaji vijana ambao watakaoweza kuzungumza na kuja na mawazo chanya na kuja na njia bora na kuja na suluhisho la matatizo yanayotukumba katika jamii. Tunahitaji vijana watakaoweza kusema na kuja na kuleta suluhisho na kuja na kuishika jamii mkono, kuja kuielimisha jamii, kuipa uelewa, kuiambia ya kwamba tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu, sasa hatupaswi kufanya hivyo. Tunahitaji vijana watakaoweza kusema jambo hili sio sahihi na wakaiambia jamii ni kwa namna gani tunaweza tukafanya vyema. Vijana hawa tumeanza kuwaona wakifanya kazi katika jamii zetu. Vijana hawa tumeanza kuwaona wakifanya kazi katika maeneo yetu. Nyota Njema Charity wanachokifanya ni mfano ambao kila mmoja leo aliye kijana mahali hapa anapaswa ajiulize na kutoka na kuona ya kwamba mimi kama kijana nimefanya nini katika jamii yangu. Kila mmoja anapaswa kujiuliza na kutoka na kusema mimi kama kijana nimetumia nini kila ambacho nilicho nacho. Kuna vijana ambao wamebahatika kuwa na pesa, kuna vijana ambao wamebahatika kuwa wavumilivu, kuna vijana ambao wamebahatika kuwa na mawazo mazuri, kuna vijana ambao wamebahatika kuwa na imani. Wazazi na walezi, vijana na watoto wadogo, sote tunalo jukumu kubwa hili la kuweza kufikia mabadiliko. Nipende kuwashukuru sana kwa kunisikilizeni na niwatakie siku njema katika siku ya leo tunapokuwa tukiendelea na tukio hili muhimu. Asanteni sana.
Asante sana Brother Sylvester kwa uwasilishaji wa mada yako mzuri kabisa ukielezea umuhimu wa kujitolea. Hivi sasa naomba nimkaribishe Brother Mozein kwa ajili ya burudani.
Wengi walikuandama kusema hawakuchoka, wengi walikusakama kusema sitaokoka. Maneno yao yaliumba, kwa kweli Baba uliteseka, ila Baba ulisema utochoka kuniweka kwenye njia ilo njema, ukanena ya Rabbuka. Baba wewe ni mwema kwangu, nakupa heshima, sijaona wako kufika, wewe ni yangu njia. Kwangu naona nuru kokote kitembea, utulivu hudhuru pale ukinijia, siwi kama kunguru kwako nikikosea, uliniamuru maneno ya Mola, ulikuwa na uhuru unilinda pia. Baba wewe ni mwema kwangu, nakupa heshima, sijaona wako kufika, wewe ni yangu njia. Ulitamka Kwangu kuchoka kutaka kuwa niwe kijana mwema, ukuteleza kwa kunifunza mafunzo bora ya wetu Allah. Uliteseka kunihimiza, sijaanguka nikaumia, ulikimbia kunikingia langu jeraha lipoumia.
Mashaallah, makofi mengi sana kwake. Shukrani sana Brothers Mozeini kwa burudani hiyo. Naamini tumepata kuburudika. Back to school BTS. Sawa, hivi sasa tunakwenda kusikiliza risala ambayo imeandaliwa na jumuiya ya Nyota Njema Charity Organization, na risala hiyo itaenda kusomwa kwenu na mwenyekiti wa jumuiya.
Jina langu naitwa Said Zaharan Mohamed, ni mwenyekiti wa Nyota Njema Charity Organization, na nimekuja hapa mbele kusoma risala kwa ajili ya Back to School mbele yetu ya mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, walezi wa jumuiya na wanufaika wa mradi huu, ndugu wanajumuiya wanaojitolea na viongozi wenzangu, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya tele. Pili, tunapenda kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii, na pia tunakukaribisha sana ushiriki pamoja nasi katika siku hii muhimu na kusikiliza mafanikio yetu pamoja na changamoto mbalimbali tunazopata katika uendeshaji wa taasisi yetu ya Nyota Njema Charity Organization. Tatu, tunawashukuru wanajumuiya wetu makini pamoja na viongozi wa taasisi yetu ya Nyota Njema kufanikisha maandalizi ya shughuli yetu ya mradi wa Back to School. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, taasisi ya Nyota Njema ilianzishwa rasmi tarehe 19 Agosti mwaka 2017. Wakati taasisi inaanzishwa ilikuwa na jumla ya wanajumuiya 6 tu, ikiwa na lengo la kusaidia jamii za Kitanzania zenye mahitaji maalum kama vile wagonjwa, mayatima, wajane, walemavu katika nyanja za kielimu, afya na kijamii kwa ujumla wake. Kufikia mwaka 2019 mwishoni, taasisi ilifanikiwa kushawishi na kuongeza wanajumuiya wapya 67 na kufanya idadi kamili ya wanajumuiya hai kufikia 73. Mpaka kufikia mwaka huu 2022, taasisi imefanikiwa kuhakiki wanajumuiya wake kuendana na taratibu na misingi ya taasisi yetu pamoja na kuongeza wanajumuiya wapya kupata idadi kamili ya wanajumuiya hai 79. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, taasisi yetu inajivunia kuwa chachu ya mabadiliko kwa vijana, kwani wanajumuiya wote ni vijana waliobobea kwenye fani mbalimbali ikiwemo udaktari, uhandisi, uhasibu, wanasheria, unesi, ufamasia na kadhalika. Vijana hawa wamekusanyika pamoja wakiwa na lengo moja tu, nalo ni kusaidia jamii za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kufikia mwaka 2022 taasisi ya Nyota Njema imeanzisha miradi mikuu mitatu, ukiwemo mradi wa afya wenye jina la Heal the World, mradi wa misimu wenye jina la Seasonal Programs, pamoja na mradi mama wa elimu wenye jina la Back to School. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, mradi wa Back to School ni mradi endelevu ulioanzishwa mwaka 2018 ukiwa na lengo la kusaidia watoto walioko kwenye familia duni pamoja na mayatima wasioishi vituoni Kwa kuwapa vifaa vya shule kama vile mikoba, madaftari, vitabu, sare za shule, viatu na mahitaji mengine muhimu. Mradi huu umejikita pia katika kuwafuatilia mienendo ya wanufaika katika nyanja ya kielimu na kijamii kwa muda wote watakaokuwepo shuleni. Kwa mwaka 2018 mradi huu umefanikiwa kuwasaidia wanufaika 33 ikiwemo wanafunzi wa shule za sekondari 9 na wanafunzi wa shule za msingi na awali 24. Kwa mwaka 2019 mradi huu umefanikiwa kuwasaidia wanufaika 55 ikiwemo wanafunzi wa shule za sekondari 23 na wanafunzi wa shule za msingi na awali 31. Kwa mwaka 2020 mradi huu umefanikiwa kuwasaidia wanufaika 69 ikiwemo wanafunzi wa sekondari 25 na wanafunzi wa shule ya msingi 44. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa mwaka 2021 2022 taasisi inatarajia kusaidia wanufaika 185 ikiwemo wanafunzi wa shule za sekondari 45 na wanafunzi wa shule za msingi 140. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, jamii inatuhitaji sisi kama vijana katika kutatua changamoto zinazowakumba, kwani tunatambua changamoto hizo ni nyingi na mtu mmoja mmoja peke yake hawezi kuzitatua changamoto hizo. Mbali na hayo, sisi kama vijana tunahitaji kutambua umuhimu wa kushiriki katika shughuli za kijamii, kuona changamoto zao na kutafuta mbinu za kuzitatua changamoto hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, taasisi ya Nyota Njema tangu kuanzishwa kwake mwaka 2017 mpaka kufikia mwisho wa mwaka 2021 tumepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, mwaka 2018 kupitia msaada wa mlezi wetu Mzee Mohamed Salim, taasisi imefanikiwa kupata ofisi yake ambayo inapatikana wilaya ya Temeke, Tandika, mtaa wa Kitunda, nyumba namba 2. Pili, kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii zinazosimamiwa na taasisi hii kama vile kutembelea na kufanya usafi hospitali ya rufaa ya Temeke, kutengeneza bima za afya kwa watoto wenye hali mbaya na kuwapa dawa wagonjwa kupitia mradi wetu wa Heal the World, kupata chakula na mayatima waishio vituoni na kugawa vifurushi vya chakula kwa mayatima walio majumbani kupitia mradi wetu wa Rio Program na Tende Package ambayo ipo ndani ya seasonal programs, kugawa vifaa vya shule kupitia mradi wetu wa Back to School. Tatu, ushirikiano mzuri na mashirika pamoja na wahisani wengine katika kijamii kama vile Al-Hikma Foundation, An-Nahali Trust, Tanzil Foundation, The Islamic Foundation na wengineo. Nne, kufikia Februari 2021 taasisi yetu ilifanikiwa kupata usajili wake rasmi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ikiwa na usajili nambari 00NGO/R/1627. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, licha ya mafanikio haya, taasisi imepitia changamoto zifuatazo. Kwanza, taasisi yetu haina chanzo cha uhakika cha kupata fedha, kwani uendeshaji wake kwa asilimia kubwa hutegemea ada na michango kutoka kwa wanajumuiya na wahisani mbalimbali. Pili, uhaba wa vifaa vya ofisi ya taasisi kama vile kabati la kuhifadhia nyaraka, kompyuta na printer ya ofisi, projekta pamoja na projector stand screen. Tatu, ushirikiano mdogo wa walezi wa wanufaika wetu katika kuhakikisha wanafikia malengo na changamoto zinatatuliwa ipasavyo. Nne, uhaba wa mafunzo mbalimbali kwa vijana wetu ili kuendana na kasi ya utandawazi, maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa niaba ya wanajumuiya wa Nyota Njema kupitia mradi huu wa Back to School, tunapenda kutoa shukrani kwa kila mmoja aliyefika hapa. Pia tunaomba ushirikiano wa hali na mali juu yako wewe mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote katika kukuza na kutatua changamoto za taasisi hii.
Kwani kupitia taasisi hii imekuwa chachu na hamasa kwa vijana wengi kushiriki katika kuisaidia jamii na kuepuka makundi maovu yenye vishawishi. Mwisho, tunamwomba Mungu ampe afya njema Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na watumishi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kuwa pamoja nawe siku ya leo na Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Asante. Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha sana mgeni wetu rasmi. Tafadhali karibu sana uje utoe neno kidogo kwa wazazi, wanufaika na wadau mbalimbali wa jamii katika uwanja huu wa viwanja vya DUCE. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima na hasa akaruhusu tuwe na wakati kama huu siku ya leo, sisi kama taasisi ya Nyota Njema Charity Organization kuandaa tukio muhimu sana katika nchi yetu la kuwazawadia na kuwaunga mkono vijana wetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Mwalimu Reginaldo Msendekwa. Kwa nafasi yangu katika ofisi ya katibu tawala wa mkuu na ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi ni afisa elimu wa taaluma katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa nafasi hii kama mgeni rasmi nimekuja kwa niaba ya Alhaji Maulid Abdul Maulid ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nilete salamu kutoka kwa Alhaji Abdul Maulid kwenu ninyi Charity ani Nyota Njema Charity Organization. Kwa sehemu kubwa mnawasaidia vijana na watoto ambao wako katika taasisi za elimu. Na mimi ningependa nipitie vipengele vichache au ama watu wachache ambao wameelezea umuhimu wa elimu. Wa kwanza ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alisema taifa letu liko katika vita na vita hivi viko dhidi ya maadui watatu. Adui wa kwanza ni ujinga, na adui wa pili ni maradhi, na adui wa tatu umaskini. Sisi wa Nyota Njema Charity Organization tuko vitani na tumeingia mstari wa mbele kupambana na maadui ambao aliwaainisha baba wa taifa. Maadui hawa watatu, kwanza ujinga, kwa kuwaunga mkono na kuwapatia vifaa watoto wetu walioko shule, madarasa ya awali, shule za msingi na shule za sekondari, mmefanya jambo kubwa sana la kupambana na adui ambaye yuko katika taifa letu, anaishiwa nguvu lakini bado yupo. Adui huyu si mwingine ni ujinga. Lakini mnapopambana na ujinga, tayari moja kwa moja mnaanza kupambana na adui maradhi, kwa sababu tayari mnaelimisha vijana habari ya, nimesikia mnafanya shughuli za usafi, mnajitolea, lakini mnaeleza umuhimu wa usafi. Lakini katika kuwasomesha na kuwasaidia vijana hawa, kesho na kesho kutwa tayari tunao wataalamu wa kada mbalimbali wakiwemo madaktari ambao watatusaidia na kuisaidia jamii yetu na taifa kwa ujumla katika eneo la afya. Na kadiri tunapopambana na ujinga ndivyo ambavyo tunapambana na umaskini katika taifa letu. Kifupi niseme, ninyi ni mkono wa pili wa serikali. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kama ofisi ya afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye mliyemwalika kuwa mgeni rasmi siku ya leo, niseme nimeyachukua na jinsi alivyokuwa ameniagiza kwamba chukua changamoto zilete ofisini, tutafanyia kazi, tuone namna gani tunaweza kutatua na kusaidia kadiri tutakavyoweza. Kwa hiyo nimezichukua. Na kwa kweli tunapokuwa hapa Dar es Salaam, mkoa namba 1 Tanzania, halafu tukalalamika printer, photocopy machine, projector na nini, na sisi tunafanya kazi hii ya kiungu, hapana. Kuna uwezekano mkubwa Tukashirikiana na wadau ambao wanatuzunguka, tukapata vifaa hivi na tukafanya kazi nzuri. Na kwa kweli mmesikia mwenyekiti na wenzake wengine, kuna wanasheria, kuna wahasibu na nini, ni watu ambao wamezoea vitu vya kidigitali. Tukiwalazimisha kushikashika tu makaratasi kila siku tutawachosha na kuwazeesha. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimelichukua na nitalifikisha kadiri tutakavyoweza, tutaona namna gani tutafanya ili kuwasaidia. Lakini sehemu ya pili ni seme na wazazi. Ndugu zangu wazazi, asubuhi ya leo tumepitishwa katika mada mbalimbali. Moja ni umuhimu wa elimu. Na mimi kama kujazia tu nguvu nimesema habari ya umuhimu wa elimu ambao uliweza kuzungumzwa na hata muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba watoto wetu wanapokuwa hawana elimu wanaishi na adui, wanaishi na joka. Lakini tunapowapa elimu tayari tumewajengea uwezo wa kuweza kujitegemea. Na kwa sababu hiyo niombe ari yangu kwenu wazazi, tuwapeleke watoto shule, waende wapate elimu, ni muhimu sana. Na tayari tunao vijana hawa wa Nyota Njema Charity Organization ambao wanatuunga mkono na kutusapoti. Tujitahidi kadiri inavyowezekana, tujinyime, tupeleke watoto wasome. Ukichukua nukuu mbalimbali za kwenye Qur'an tukufu na vitabu vingine ukichanganyia, utaelewa tu kila mmoja amesema habari ya umuhimu wa elimu. Kwa hiyo wazazi tusiipuuzie, tuzingatie sana. Watoto hawa watakuwa ni watu bora wa taifa letu, na sisi tutakuwa kwenye nafasi nzuri hata tutakapoitwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tulitenda wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwasimamia watoto wetu katika swala muhimu sana la maisha yao, swala la elimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba nimuinue afisa mikopo kutoka Nahali, Brother Mustafa Hassan. Pia naomba nimuinue Brother Shabani Mlonga Kweli. Zoezi linalofuata jamani, mwanzo kabisa kama mnakumbuka tulisema kwamba watoto wote ambao wapo katika database ya Nyota Njema watapata vifaa vya shule. Lakini kumekuwa kuna watoto ambao Nyota Njema imekuwa ikiwasaidia toka hapo awali kwa takriban miaka mitatu nyuma, ambapo mradi wa Back to School umekuwa ukiendeshwa, na matokeo ya watoto hawa yamekuwa mazuri sana kushinda watoto wengine wote. Kwa hiyo ukiachilia mbali wale wengine wote ambao watapata vifaa vya shule, hizi ni zawadi maalum kwa wale watoto ambao wanahudumiwa na taasisi lakini wanafanya vizuri zaidi, au tunasema ni wale watoto the best darasani. Tunakwenda kuwapongeza kwa kuwapa zawadi za ziada. Hizi ni mbali ya vile vifaa ambavyo watoto wote watapewa. Hizi ni zawadi za ziada kwa kuwapongeza kwa matokeo yao mazuri wanayofanya darasani. Naomba kamati ya zawadi muwe tayari. Mko tayari? Naomba nitaje majina ya watoto ambao wanakwenda kupokea zawadi. Mtoto wa kwanza anaitwa Faisal Salum. Mtoto huyu yuko Nasar na amekuwa mtoto wa kwanza, mwanafunzi wa kwanza. Makofi mengi kwake. Faisal anakuja kupokea zawadi. Faisal, mashallah. Pita, pita, wape mikono taratibu, mmoja mmoja wape mikono wakupe pongezi. Pata nafasi ya kushikwa mikono na watu wazito. Raha ya kufanya vizuri jamani, mmeiona hiyo? Hongera sana. Sawa, wakati huo Aita Magara huyu yuko kidato cha pili na amepata division 1 na atakuwepo dada yake kwa ajili ya kumwakilisha kupokea zawadi. Karibu sana dada Nasra kwa ajili ya kupokea zawadi ya Aita Maganga. Wakati huo huo dada Nasra atapokea zawadi ya mdogo wake mwingine ambaye naye amepata division 1, yuko kidato cha tatu, anaitwa Awaida Maganga. Makofi naye kwake. Mawili. Atapokea mabegi mawili ya wadogo zake, mmoja ni Aita Maganga aliyeko form 2 ambaye amepata division 1 na mwingine ni Awaida Maganga ambaye amepata division 1 pia.
Umeona umuhimu sasa wa walezi tunapokuwa nyumbani kuwasimamia watoto, licha ya hiki kinachotolewa na Nyota Njema, lakini wazazi na walezi kuwasimamia watoto ili tuweze kupata matokeo mazuri kama hivi. Kijana mwingine ni Yahya Msafiri, yeye akiwa darasa la 6, ambaye pia amefanya vizuri sana na dada yake atakuwepo hapa kupokea zawadi yake. Makofi mengi kwa Yahya Msafiri. Wakati huo Hassan Ramazan Mwinda, kidato cha kwanza, yeye pia amepata grade A, amefanya vizuri sana. Yeye yupo mwenyewe anakuja kupokea zawadi yake. Karibu sana brother Hassan Ramadhan. Anzia kule na wapa mikono na kuja kuchukua zawadi yako. Wakati huo tunaye Rahma Salum Omari, darasa la 6, amekuwa mtoto wa 4 kati ya watoto 201. Rahma Salum, mtoto wa 4 kati ya watoto 201. Wai kidogo Rahma. Wakati huo akifuatiwa na Abdurrahim Salum Omari, darasa la 5, amekuwa mtoto wa 5 kati ya watoto 201 pia. Huyo ni Rahma. Rahma Salum. Aya, Abdurrahim Salum, njoo na wewe pita mbele. Anzia kule. Mtoto mwingine ni Yahya Abdallah, kidato cha pili, naye amepata division 2. Dada yake atakuwepo kuja kumpokelea zawadi. Jamani wazazi ambao tuko hapa, tunaona umuhimu wa kuwasimamia watoto na wakapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Huyu kwa kidato cha pili amepata division 2. Mtoto mwingine ni Fahima Bakari Wila, yuko darasa la pili, amekuwa mtoto wa 3 kati ya watoto 261. Fahima. Wakati huo mtoto mwingine anayefuatia anaitwa Mwidin Mwalimu, yeye amekuwa mtoto wa 7. Muhidin Mwalimu amekuwa mtoto wa 7, amejitahidi sana. Akifuatiwa na Lightness Nicholas. Lightness Nicholas, karibu pia uweze kupokea zawadi. Hajaandikwa. Wakati huo mtoto mwingine ni Idi Jamal, kidato cha 3. Miongoni mwa watoto ambao wamefanya vizuri sana. Idi Jamal. Huyu ni Lightness Nicholas. Idi Jamal. Huyu ni Idi Jamal, kidato cha 3. Josephat Emmanuel, kidato cha kwanza, akifuatiwa na Farhin Abdul. Farhin Abdul, njoo pia upokee zawadi yako. Na katika wale watoto the best, watoto ambao wamefanya vizuri sana, mtoto wa mwisho ambaye anapokea zawadi anaitwa Zakia Noel Thomas, kidato cha kwanza. Zakia, makofi kwake pia. Hao mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, wageni wa heshima ambao mko hapa, ni baadhi ya watoto ambao jumuiya ya Nyota Njema imekuwa ikiwasimamia, lakini pia wamekuwa wakionyesha juhudi na kufanya vizuri sana darasani. Lakini kabla sijawarudisha kukaa, kuna baadhi ya vyeti mbalimbali ambavyo vimeandaliwa na taasisi. Ningeomba pia muweze kuvitoa kulingana na heshima yenu. Hivi vyeti vitakwenda kwa volunteers wa jumuiya. Kutakuwa kuna kategori mbalimbali, lakini ni katika wale miongoni mwa vijana ambao wamejitoa Kwa hali na mali kuhakikisha wanaendesha vizuri shughuli za jumuiya. Hapa mkononi mwangu nina cheti cha Best Male Volunteer ama kijana wa kiume bora ambaye amejitolea zaidi kwenye taasisi ya Jumuiya ya Nyota Njema. Na cheti hiki kinakwenda kwa Faisal Ismail. Makofi mengi sana kwake. Kwa bahati mbaya Faisal hayupo, ningeomba Msham uje upokee cheti hiki kwa niaba ya Faisal Ismail. Katika vijana wale wa kujitolea, huyu ni kijana ambaye amejitolea kuliko wenzie wote. Kuna umuhimu jamani wa kujitolea kama unavyoona. Anzia kule upokee cheti. Lakini tunaye best female volunteer ama volunteer bora wa kike ambaye amejitolea sana sana sana, na si mwingine huyu ni Shani Hamis. Shani, karibu sana upokee cheti chako. Makofi mengi sana kwa Shani. Mgeni rasmi, sifa kubwa ya Shani, hakuna shughuli ya taasisi aliyowahi kuikosa.
Hongera sana.
Katika shughuli zote za taasisi yeye huwa anakuwepo.
Hongera sana.
Lakini tuna cheti cha kiongozi bora wa kike wa jumuiya, na cheti hiki kinakwenda kwa Zulfa Ali Haji ambaye alikuwa mweka hazina wetu aliyepita. Zulfa, karibu sana uweze kupokea cheti chako. Zulfa, huyu mgeni rasmi ndio aliyekuwa anahakikisha fedha zetu zinakaa sehemu salama na ni mwaminifu sana.
Na ni mwaminifu sana.
Fedha zote za wadau yeye alikuwa anazihifadhi na anahakikisha zinatumika vyema pia.
Hongera sana Zulfa. Wewe mpaka mbinguni moja kwa moja, hamna shida huko.
Kabisa.
Ushakuwa mwaminifu huko.
Lakini pia mgeni rasmi, tumekuwa tuna walezi wetu ambao tulikuwa tukihitaji kufanya majambo yetu, basi tumekuwa tukiwaomba na wamekuwa wakitupatia sehemu za kuweza kufanya shughuli zetu, na tunao walezi wengi. Lakini mkononi mwangu hapa nina cheti kinakwenda kwa familia ya Joha ambaye ndio imeonekana kuwa ni familia bora ambayo imejitoa zaidi kwa taasisi ya Jumuiya ya Nyota Njema. Kwa hiyo mwakilishi wa Joha Family, karibu kuweza kupokea cheti.
Hongereni sana familia. Mnafanya kazi nzuri.
Lakini pia mgeni rasmi, tunao dona ama wawezeshaji ambao wanatuwezesha katika shughuli zetu mbalimbali, na tunaye the best donor ambaye katika kila jambo la Nyota Njema basi amekuwa akijitoa na kutuwezesha. Hawa si wengine bali ni Female Muslim Doctors. Wamekuwa wakijitolea kwa kiasi kikubwa sana. Mwakilishi wao kama yupo, naomba aje apokee cheti hiki. Mwakilishi wa Female Muslim Doctors anakuja Dada City kama mwakilishi kwa ajili ya kupokea. Hawa ndo best donors. Kila jambo madaktari hawa wamekuwa wakijitoa sana.
Madaktari madaktari ni hatari sana. Hongereni sana.
Mgeni rasmi huyu dada hapa kabla hajarudi, City naomba usirudi, anachukua cheti kingine cha kwake, ni cha best event organizer. Katika event za jumuiya yeye amekuwa ni best event organizer. Ameweza kuandaa event zetu kwa uzuri kabisa, anaitwa City Haidari.
Sana sana. Hongera sana organizer.
Miongoni mwa donors wetu wengine ambao ni the best, tunaye Civito Spare Parts. Mwakilishi wa Civito Spare Parts, karibu uweze kupokea cheti. Wakati huo naomba kiongozi bora wa kiume wa jumuiya ya Nyota Njema, si mwingine bali huyu ni Hamisi Msham, popote ulipo, kiongozi bora wa kiume. Mgeni rasmi, vijana wote wanaongozwa na Hamisi Msham, huyo ndio volunteer coordinator, anafanya kazi kubwa sana katika jumuiya yetu ya Nyota Njema.
Hongera sana. Hamisi. Ndio.
Mgeni rasmi, katika watoto ambao wamefanya vizuri, tuligawana baadhi ya jumuiya, baadhi ya vijana wa jumuiya kuweza kuwasimamia watoto wale, na miongoni mwa vijana ambaye amesimamia watoto wake aliyokabidhiwa kuwasimamia mpaka wamefanya vizuri, na miongoni mwa watoto hao walikuwepo hapa katika best performers, Huyu ni mwanadada anaitwa Miriam Rogers ambaye yeye anachukua cheti cha Best Guardian kama mlezi bora wa vijana. Wakati huo cheti kingine kinakwenda kwa bosi ama mama wa mradi huu.
Wewe mfuatiliaje vizuri eh? Unafuatilia vizuri sio?
Huyu anafuatilia vizuri kabisa watoto. Cheti kingine kinakwenda kwa Best Female Leader, kiongozi bora wa kike ambaye ndio katibu wa jumuiya. Jumuiya yetu katibu wake ni mwanamke lakini pia ni mwanasheria, katibu makini kabisa Umi Habib anachukua cheti cha Best Female Leader.
Wow.
Makofi mengi sana kwa katibu ambaye ndiye msimamizi pia wa mradi huu wa Back to School.
Hongera Umi. Kazi nzuri.
Cheti cha mwisho ni cha Best Contributor, watu ambao wamekuwa wakijitoa ndani ya jumuiya kuweza kuchangia katika ile miamala, kwa sababu mgeni rasmi, pato la kwanza la jumuiya linatoka kwetu sisi wenyewe wana jumuiya, huwa tuna kawaida ya kuchangishana. Sasa huyu brother ambaye anachukua cheti hiki hajawahi kuacha kuchangia katika kila shughuli, kila event, yeye amekuwa wa kwanza kuweza kucontribute. Anaitwa Khalifa Said. Naomba mwakilishi aje apokee cheti chake kwa sababu hayupo. Khalifa Said Ismail, naomba uje upokee cheti chake kwa niaba. Sawa, anakuja kupokea cheti chake Mshamu.
Mpe pongezi nyingi sana.
Yuko masomoni huyo, hayupo Tanzania, yuko Malaysia, lakini huko huko alipo anachangia kwa kiasi kikubwa sana. Huyo alikuwa ni mchangiaji kwa upande wa kiume, lakini tunaye pia kwa upande wa kina dada ambaye ni Furaha Saidi Mtiro. Naomba Nasra uje upokee cheti chake kwa niaba. Makofi mengi sana kwake. Huyu pia naye ni best contributor, wanachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu jumuiya inaendeshwa na fedha na mambo ambayo tunayafanya mgeni rasmi hayawezi kuwezekana bila kuwepo na pesa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunahakikisha tunaweza kuwa wa kwanza kuchangia. Tuna makofi mengi sana kwa wote ambao wameweza kupokea vyeti. Kwa bahati mbaya mwenyekiti ameninyima cheti cha kuwa MC bora wa taasisi, sawa. Naamini wakati mwingine atanipatia mwakani, sawa inshallah. Naomba kwa heshima na taadhima, naomba niwarudishe wageni rasmi mkachukue nafasi. Ndugu wadau, wazazi pamoja na wanafunzi ambao tuko hapa, wakati anazungumza mlezi, lakini pia wakati anazungumza mgeni rasmi, alisema kwamba hiki tunachokifanya Nyota Njema ni kikubwa, lakini kinahitaji nguvu kubwa sana kutoka kwa wadau.
Kishki TV, nuru ya dini yako.